Asha, nikijaribu kuangalia wakati katika saa yangu hapa ni kwa maana kwamba hivi sasa ni saa 4:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Tukapo tutashuhudia sasa linakwenda kufanyika lile tukio muhimu kwa saa hii ambayo tunaizungumza hivi sasa.
Ndio.
Na hapa kama utakuwa makini zaidi, hata msikilizaji wetu, mtazamaji pia atakuwa anatufuatilia, ni kwamba anaweza pia akaweka kumbukumbu siku ya leo, muda huu, dakika hizi ambazo hivi sasa zinakwenda kuweka historia nyingine katika serikali ya awamu ya 8 kwa hapa Zanzibar.
Na mtazamaji ndio.
Dr. Ali Mohamed Shein hivi sasa ndio anaingia kiwanjani mtazamaji, kwa maana kwamba ni rais ambaye anakwenda kumaliza muda wake hivi sasa, na baada ya hapo sasa anakwenda kukabidhi madaraka kwa rais mteule wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kama tunavyokuambia mtazamaji, ni kwamba hili ni tukio ambalo bila shaka linaingia katika historia kubwa sana, tuseme tu Tanzania, lakini pia hata ulimwenguni kwa ujumla, kwa maana kwamba hapa kiwanjani leo tuna uwakilishi tu wa mabalozi mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti duniani, na hii yote ni kuonyesha kwamba Zanzibar na Tanzania ni nchi ambayo inaheshimika zaidi na kukubalika zaidi kimataifa katika sera mbalimbali, ukiangalia katika siasa, lakini uchumi na hata mambo mbalimbali ya kidiplomasia.
Na pamoja na kukubaliana na yale matokeo ya uchaguzi mkuu kwamba ulikuwa huru na wa haki.
Ni kweli kabisa.
Taratibu Rais wa Zanzibar ndio huo msafara wake ukiongozwa na huku wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakimpungia mkono. Na hii yote ni kuonyesha yale mapenzi ya dhati, jinsi gani alivyoweza kuinyanyua Zanzibar ama kuiweka juu katika maendeleo. Tumeshuhudia hivi karibuni misi pamoja na wananchi kwamba ameweza kuibadilisha Zanzibar kwa kweli.
Ni kweli. Ni kweli ukiangalia hata katika swala nzima ya miundombinu Zanzibar imebadilika sasa hivi tofauti na miaka 10 ambayo Dr. Shein alivyokuwa wakati anaingia madarakani. Ni kwamba tunashuhudia miaka 10 hii ambayo Dr. Shein aliweza kuifanyia haki kweli kweli na kuitendea haki wa Zanzibar kwa ujumla.
Ndio. Na kwa yule ambaye labda alikuwa nje ya Zanzibar, labda tuseme kwa miaka miwili nyuma, basi atakapo wasili leo hii ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar, Unguja na Pemba, kwa kweli basi atapigwa na butwa kwa mshangao, atapata na mshangao kutokana na jinsi gani visiwa vya Zanzibar vilivyoweza kubadilika.
Ni kweli Asha. Na tunashuhudia gari hilo ambalo limembeba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein likiwa linasindikizwa pembeni kabisa. Ukiangalia upande wa kushoto, upande wa kulia, nyuma na mbele kuna mapikipiki yale ambayo yanaendeshwa na kikosi cha usalama barabarani, trafiki wale ama polisi wale ambao basi nao wanalisindikiza gari hilo. Na hapo ndipo ambapo hivi sasa tutashuhudia Mheshimiwa Rais wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein akishuka hapo, na kwa mujibu tu wa ratiba ni kwamba atakwenda kupokea salamu bila shaka, kwa mujibu wa ratiba ikionyesha hivyo, baada ya kufika tu hapa uwanjani, na utaratibu utakuwa ukiendelea kama ambavyo tunashuhudia hivi sasa ukiwa umepangwa Asha.
Ndio atasimama katika jukwaa la saluti.
Aha. Ndio. Ndio hilo, ni kweli.
Ndio ni hilo.
21 ambayo tumeishuhudia hivi punde iliyopigwa na rais kupokea salamu ya heshima na mizinga 21 kupigwa pamoja na kufuatiwa na wimbo wa taifa. Hivi sasa gwaride linajiandaa kutengeneza umbo la omega, umbo ambalo mtazamaji, hapo awali kama utakumbuka, nilikujuza kwamba umbo la omega ni kuashiria kwamba kukamilika kwa kipindi cha uongozi wa awamu ya saba.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, gwaride sasa linakwenda kuumba umbo la
Na baada ya kutengeneza umbo hilo la omega, basi Mheshimiwa Rais atakagua gwaride lenye umbo hilo la omega na helikopta kupita juu. Na tuone ama ujionee wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji.
Mheshimiwa Rais, gwaride rasmi la kukuaga lililoandaliwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Polisi, KMKM, Mafunzo, JKU, Volunteer na Zimamoto liko tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.